Inatakiwa niende kumalizia kile niliache kipolo cha mawe kidogo. Ni bonde bonde pale bosi akija akuta mambo fresh.
Amekwambia unawahi kuja leo?
Anawahi kuja na kazi mama, nataka kufanya wakati wa baridi. Sinaelewa tena mambo haya.
Sawa mume wangu, nikutakia kazi njema.
Eh. Wewe asante.
Kula mzazi
Nimeshakula. Nimeshakula ila sasa. Kwenye kazi umeongea kidogo, sipende siwezi sana hizo. Takuja kufia kazini.
Kesho nitakuwekea mahindi ya
Eti. Alafu kuhusu ule mchongo utakuja usiku, tutakuja baadaye, nikija baadaye kutoka hivi utakuja tuongea hapa. Unajua mambo tulikuwa tumekaa ndio tuweze kuongea tukamaliza vizuri. Sasa tunapokuja nimeshtua shtua usiku nimechoka na kwa sio vizuri. Umeshanielewa?
Ehe, bora nimewakuta wote wawili, mke na mume.
Shemeji, hata salamu.
Salamu ya nini shemeji ulichonifanyia jana? Blaza huyu hakupendi mke wako.
Tulia sasa, mbona unakuwa na jazba?
Ah, lazima niwe na jazba. Huyu hakupendi. Mke wako hakupendi huyu. Alichonifanyia mke wako. Sijui hata nizungumze vipi yani.
Mume wangu.
Haya, nipendi.
Ila inabidi tu nikwambie.
Nipendi kwa lipi?
Ehe, hapo hilo ndo swala, hilo ndo swala. Ehe. Alichokifanya huyu sasa. Acha tu ndugu yangu. Jana nimeingia bwana ndani. Nimekaa kwenye kiti vizuri.
Sawa.
Lakini alichonifanyia da inauma sana. Huyu kanionyesha sehemu za siri huyu.
Sikiza nikwambie mume wangu.
Tulia wewe.
Anaongea nini? Kuna cha kujitetea sasa?
Ah, kuwa si unajua kuna vitu vingine vya serious.
Niko serious.
Huyu kafanyaje?
Hey, je.
Embo kwa serious. Kafanyaje?
Kanionyesha sehemu za siri. Tukafika ndani, nikamheshimu kwa sababu ni shemeji yangu.
Mimi
Kaniambie nimfuate.
Sikiza nikwambie.
Anajitetea nini? Anajitetea nini blaza huyu? Anajitetea nini? Kuna cha kujitetea huyu?
embo sikia.
Huyu.
Kuwa serious kidogo. Huyu kafanyaje?
Ah,
Kakuonyesha sehemu za siri?
Niko serious blaza. Kanionyesha sehemu za siri.
Sikiza nikwambie mume wangu.
Mke wangu, yani wewe kaonyesha wewe umeonyesha sehemu, umeona sehemu za siri za mke wangu mimi.
Zote. Zote.
Mke wangu.
Zote yani zote. Hamna aliyonificha tena.
Kwa kumbe mimi nikiwa kazini unakuja unafanya umalaya wako.
Huyu ndo mkeo.
Nisikilize, nisikilize mume wangu.
Tena rafiki yangu wa karibu huyu hapa.
Sira nikwambie nini?
Uniambia nini sasa unataka kuniambia? Wewe unakuja kuona sehemu zako sasa, wewe umeona sehemu za siri wewe.
Zote.
Sikiza nikwambie.
Uniambie nini wewe unataka kuniambia?
Hapo nimebuzi.
Eh? Nakuja kwako brother.
Zote.
Nakuheshimu sana.
Sana. Tunaheshimiana, tunaheshimiana.
Umefanya umalaya na mke wangu, afu tena unakuja unajitaka mbele yangu.
Sikia sasa nikuelekeze.
Unajitaka mbele yangu mimi. Ina maana wewe kumwangalia mke wangu sehemu za siri.
Nakuheshimu.
Unamheshimu nani?
Ndakutia mwezi la ugoko.
Umemwangalia mke wangu sehemu za siri unaniheshimu?
Ay, wewe nitakutia mwezi la ugoko.
Wewe sikiliza wewe, umemwangalia mke wangu sehemu za siri hapo sasa unataka ya ugoko.
Hey. Blaza nakuheshimu.
Unamheshimu nani?
Nitakutia mwezi la ugoko blaza.
Unamheshimu unatoka na mke wangu alafu unasema unaniheshimu, unaheshimu nini?
Hey, si alitaka mwenyewe. Blaza.
Mume wangu sio hivyo.
Blaza.
Wewe tulia, nitakuwasha kofi.
Sikiza mume wangu nikwambie mume wangu.
Kwani
Sikiza nikwambie mume wangu.
Blaza.
nini utakuja
Sio
Unajua
tulia?
hivyo.
blaza, kwani unajua sehemu gani za siri blaza sasa?
Sehemu gani za siri wewe unazozifahamu kwa mke wangu?
Sasa si ndo tulie sasa nikwambie.
Simama.
Ehe, hapo sasa ndo penyewe.
Utaeleza.
Ehe.
Si mko hapa.
Sehemu za siri alizonionyesha. Anaonyesha kule kwenye mnaweka mahindi. Acha ndani ndio maana mtukaribishi, kumbe hamna viti. Weka mkeka. Kando hizo tuna sehemu nyingi sana sasa kule chooni. Kwa hiyo sasa sawa.
Wewe toka pale.
Reje na kesho tena eh.
Tena mume wangu nagombania.
Unamwaga ndani.